Na tutakuwa na mistari toka waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka 12, lakini mstari ambao tutausimamia hasa ni ule wa 4. Mstari ule wa 4 ndio tutakaouchambua kwa wiki hizi mbili. Tutakuwa na huo mstari unaosema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hebu tuusome wote kwa pamoja, maana ndio utakuwa mstari wetu kwa wiki mbili. Twende 1 2 3. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Ushike sana huo mstari kwa sababu ndio tutakaokuwa tunauchambua kwa wiki hizi mbili. Tumekuwa na hicho kichwa ambacho nimesema kimekaa madhara ya nini? Ya dhambi. Lakini kabla hatujaanza kuiangalia madhara ya dhambi, jana tulianza kwanza kuangalia dhambi ni nini, kwa sababu hatuwezi kuanza kuyachambua madhara ya dhambi wakati dhambi zenyewe wakati mwingine hatuzifahamu. Unajua, nilisema jana kwa wale ambao hawakuwepo, kwa faida yao nirudie kidogo, kwamba usipofahamu dhambi ni nini, unaweza ukawa unaendelea kuishi katika dhambi, alafu na wewe ukawa unawashangaa wenye dhambi, alafu na wewe ukawa na mzigo wa kuwaombea wenye dhambi, alafu na wewe ukawa unamwomba Mungu usiku na mchana, unasema Baba waokoe wenye dhambi, wakati Mungu na yeye anashughulika na wewe akuokoe katika dhambi. Yaani na wewe uko kwenye dhambi unawashangaa wenye dhambi wenzako. Hujui kama wote mko kwenye boti moja, tofauti yenu ni viti tu. Kwa hiyo usipoifahamu dhambi ni nini, usipofahamu dhambi na utendaji kazi wake, yawezekana tukawa tunahubiri hapa na wewe ukawa unatusaidia kusema mtumishi waambie, sema nao akina nani? Wakati tunasema na wewe, kinachokufanya usielewe ni kwa sababu ya kutokujua tafasiri halisi ya dhambi ni nini. Amen. Ndio maana hapa mwandishi anasema kila tendaye dhambi afanya nini? Uasi. Kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Lakini je, hizi dhambi watu wanazijua? Wanaelewa? Ndio maana waliokuwepo jana kwenye ibada, wangapi tulikuwepo jana kwenye ibada? Punga mkono namna hii. Oh. Wangapi jana hatukupata nafasi, tunaabudu sehemu nyingine, lakini ya morning tuko hapa. Amen. Mungu awabariki sana. Jana tulikuwa tulianza kueleza falsafa ya nini? Ya shetani kwa habari ya dhambi. Tulisema shetani anamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Vile ulivyo ndivyo shetani anavyokufuata. Ndio maana jana nilieleza kidogo, wale waliokuwepo tulichambua dhambi mbili tu. Tukasema hizi dhambi zinamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulieleza kidogo habari za ulevi. Tukasema ulevi ni ulevi, lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Waliokuwepo jana tulisema kuna ulevi wa aina ngapi? Tatu. Tulisema uko ulevi wa watu wenye uwezo, uko ulevi wa watu wa kati, na uko ulevi wa watu walalahoi. Lakini tulisema ulevi ni ulevi. Tulisema walevi wastaarabu na wasomi na wenye fedha wanakunywa pombe zile ambazo zimepitishwa na shirika hili la kwetu hili la TBS, kwamba zimepimwa, ziko vizuri, ziko nini. Wanakunywa pombe zina viwango. Lakini tulisema wako wengine ambao maisha yao ni ya kati, pombe zao ni viroba. Lakini tulisema wararahoi pombe zao ni mataputapu. Lakini wote wakilewa levo. Ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen.
Tulichambua pia tukasema hata dhambi ya uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana jana tukasema uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Tukasema mjini uzinzi na uasherati una gharama zake, ili ufanye lazima ujipange, lakini kijijini hawana shida. Lakini tukasema kuathirika na ukimwi ni kule kule. Uzini kwa gharama, ufanye bila gharama, uzinzi ni ule ule, ila uzinzi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo lazima unapoidefine dhambi, unapoitafasiri dhambi, itafasiri dhambi kwenye mazingira yako, kwa sababu itakufuata wewe kama ulivyo. Usipoiangalia dhambi kwenye mazingira yako, kama nilivyosema, unaweza ukawa unawashangaa wengine wakati na wewe uko pale pale. Kwa mfano, mtu ukisema wizi ni mbaya, lakini unaufahamu wizi? Vinginevyo kwenye kichwa chako utakuwa unadili na wezi wa Ubungo, vibaka wa wapi, vibaka sijui wa wapi, mpaka unasema jamani, vibaka wezi hawa, mimi kwa kweli Mungu awaokoe, wakati na wewe ni mwizi, ila wizi wako ni wa kistaarabu. Unawaibia watu huku mnacheka, unawaibia watu huku wanakushangilia, unawaibia watu wakati na wewe ni mwizi, ila uwizi wako unakufuata kwenye mazingira. Ndio maana dhambi ya uwizi inamfuata mtu vile alivyo. Ndio maana dhambi ya uwizi iko tofauti ya mtu na mtu. Siku moja nikasema, ndio maana dhambi ya fundi cherehani ni tofauti na fundi seremala, na dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu mfanyabiashara wa kawaida. Kwa sababu ukishasema dhambi ya fundi cherehani, unajua dhambi ya fundi cherehani iko upande gani? Iko kwenye vitambaa. Anawaibia watu huku mnacheka. Anakupima kabisa, anasema wewe hapa 35, moyoni anasema 25, anasema kushuka hapa 32, moyoni anasema 30. Anachakachua kitambaa chako, unakuja kushangaa amekushonea kanguo mpaka unashindwa kukohoa. Kuna watu wengi tunawasema barabarani kwamba huyu dada anavaa nguo namna hii kama anatembea uchi nusu uchi huyu, inakuwaje? Kumbe kosa sio la kwake, alipeleka kitambaa cha kutosha, fundi cherehani kachakachua, kawashonea na watoto wake, kawashonea na wadogo zake. Ndio maana wakati mwingine unashangaa unapita barabarani, unaangalia kitenge chako, unakaona na katoto nako kamevaa copyright kabisa na kitenge chako, unajiuliza hiki kitenge ina maana na yeye alinunua kama cha kwangu. Ngoja nikauliza haka katoto, wewe unaitwa nani? Amina. Mtoto wa nani? Asema kwani unifahamu mimi? Ndio yule mtoto wa fundi uliyeleta. Ndio unagundua aya, kitenge changu ndio kiliishia huku, ndio maana kimeshindwa. Lakini huyu na yeye akija kwenye mikutano na kwenye semina, akija kwenye ibada, tukihubiri wezi hawaendi mbinguni, na yeye anasema wape wape. Sasa wezi akina nani wakati tunasema na wezi wa vitambaa? Ndio tunaosema nao. Anachakachua vitambaa vya watu, na mafundi wa namna hii huwa wanajidaiki kama hawana bei. Utasikia mimi bei zangu ndogo sana, ndogo sana. Kumbe anajijua anavyojilipa. Chakachua vitambaa vya watu, anaiba. Kwa hiyo shetani anamfuata pale pale kwenye cherehani yake. Yeye na yeye anawachukia vibaka. Anasema vibaka kwa kweli mimi siwapendi. Wakati na yeye ni kibaka wa vitambaa. Ndivyo mbinguni wanavyokujua, huyu ni kibaka, na wanatamani ubadilike, uokoke, maisha yako yawe mapya, ili watu wapone na vitambaa vyao. Lakini wizi wa fundi seremala uko kwenye mbao. Anamwambia mwenye nyumba, milango ili itoshe panatakiwa mbao 200. Moyoni anasema 50 tu. Unanunua mbao 200, zingine anachakachua, anatengeneza milango ya kwake, manini ya kwake. Ndio maana fanya utafiti, nyumba nyingi za mafundi zimekaa mkao utafikiri pango la kuzimu. Kwa nini? Kila kitu mule ndani kimekaa mkao wa wizi.
Kitu kinamshtaki. Yaani akisimama kwenye mlango unamwambia mimi hapo siko salama, maana mbao uliiba kwa Masawe, uliiba kwa mama fulani, uliiba kwa fulani. Akiangalia makenchi anasema mimi mbao hapa siko salama, uliiba kwa fulani. Unaangalia hata nyumba ya fundi anavyoezeka, unashangaa ina mabati tofauti tofauti. Hapa kapiga futi 8, hapa kapiga futi 10, hapa kapiga futi 6. Maana huko alichakachua futi 6, kule futi 8. Amejenga jengo limekaa mkao wa uwizi. Lakini na yeye akija kwenye semina kama hizi, kwenye morning glory kama hii, anasema Mungu, sema nao, sema nao. Akina nani? Tunasema na wezi wa mabati, tunasema na wezi wa mbao, tunasema na wezi wa misumari.